Habari mpenzi mtazamaji wa Tanzania Mpya Online TV, karibu katika taarifa hii ya uchunguzi. Nayekuletea habari hii ni mimi mwandishi wako Ibrahim Kadilo. Kampuni ya kimataifa ya uagizaji na uingizaji wa vyakula hapa nchini inayomilikiwa na raia wa Korea imeingia kwenye kashfa nzito ya kuhujumu uchumi wa nchi kwa ukwepaji mkubwa wa mabilioni ya shilingi. Kwa mujibu wa uchunguzi wetu, inadaiwa kampuni hiyo ambayo jina tunalihifadhi kwa sasa imefanya udanganyifu mkubwa wa ukwepaji wa kodi katika uingizaji na uagizaji wa bidhaa zake na hivyo kuhujumu uchumi wa nchi kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa nyaraka mbalimbali za uagizaji na uingizaji bidhaa ambazo Tanzania Mpya Online TV imeweza kuzipata, zinaonyesha kuwa kampuni hiyo imekuwa ikiingiza mizigo mbalimbali bila kukaguliwa na TRA, TBS na kitengo cha Atomic. Inadaiwa kampuni hiyo ambayo imekuwa ikiagiza nchini samaki aina ya salmon kwa njia ya ndege, inadaiwa kuwa imekuwa ikifanya hivyo kwa kushirikiana na maafisa wa Swissport kukwepesha kulipa kodi na kukaguliwa na TBS. Kampuni hiyo ambayo imekuwa ikifanya kazi hapa nchini kwa zaidi ya miaka 10, inadaiwa kuwa imekuwa ikisafirisha dhahabu nje ya nchi ukiwa kama mchanga na kudeclare kuwa ni viungo na hivyo kufanya udanganyifu wa ukwepaji wa kodi. Kwa mujibu wa uchunguzi wetu, inadaiwa kuwa kampuni hiyo imekuwa ikiagiza mizigo nchini na kukwepa kulipa ushuru na kukaguliwa na mamlaka husika, na mizigo hiyo ikisambazwa kwenye hoteli kubwa za kitalii kama Kilimanjaro Hyatt na Serena pamoja na kwenye supermarket mbalimbali, hivyo kuhatarisha afya za walaji. Tanzania Mpya Online TV inaendelea kufanya uchunguzi zaidi kwa kuwasiliana na viongozi wa kampuni hiyo na mamlaka husika, kisha tutaweka wazi nyaraka mbalimbali ambazo zilitumika kukwepa mabilioni ya shilingi na hivyo kuhujumu uchumi wa nchi.